Siku ya leo mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Antipas Lissu anafikisha takriban siku 100 tangu alipokamatwa na polisi kwa makosa yanayomkabili mahakamani. Alikamatwa Aprili 9. Tundu Lissu alikamatwa na polisi mjini Mbinga mkoani Ruvuma. Polisi walitumia nguvu ikiwemo gesi na kutoa machozi kuwatawanya wafuasi wake kabla ya kumsafirisha hadi Dar es Salaam kwa tuhuma za uchochezi na uhaini. Aprili 10, Lissu alifikishwa mahakamani kwa mara ya kwanza huku ulinzi ukiwa mkali. Alionekana akiwa amezingirwa na maafisa wa usalama wenye silaha huku wafuasi wake wakifurika kwa shauku ya kufuatilia mwenendo wa kesi hiyo. Kwa mara ya kwanza katika historia ya kesi za kisiasa nchini, mahakama iliamua kuendesha shauri hilo moja kwa moja, yaani live, kwa kile kilichoelezwa kuwa ni sababu za kiusalama na hitaji la Watanzania. Kukamatwa kwa Lissu kulichochea vuguvugu la kisiasa lenye kauli mbiu ya No Reforms No Election na Oktoba Tunatiki, likitaka mabadiliko ya kimfumo kabla ya uchaguzi mkuu. Kesi hiyo ilivutia hisia za kimataifa. Wanaharakati kutoka Kenya walizuiwa kuingia mahakamani huku wengine kama Boniface Mwangi na mwanaharakati wa Uganda Agatha Atuhairwe wakiripoti kutendewa vibaya na vyombo vya dola nchini humo. Malalamiko dhidi ya hatua za serikali yaliongeza shinikizo la kimataifa huku mashirika ya haki za binadamu yakitaja ukiukwaji wa haki. Wakati huo huo, baadhi ya wabunge na wafuasi wa serikali waliunga mkono hatua hizo wakisema ni kulinda sheria. Zilisambaa taarifa kuhusu njama za kumuua Lissu kwa sumu akiwa gerezani, madai ambayo yalizua hofu na hasira miongoni mwa wafuasi wake. Tukio hilo ambalo serikali ya Tanzania ilikanusha hadharani kwa kumtumia msemaji mkuu wa serikali, huku katibu mwenezi wa chama hicho Blenda alishikiliwa na jeshi la polisi siku zilizopita na kuachiwa kwa dhamana. Katika hatua isiyotarajiwa, Lissu aliambia mahakama kuwa amenyimwa nafasi ya kukutana na mawakili wake na hivyo aliamua kujitetea binafsi hadi hapo atakapoamua vinginevyo. Jumuiya ya kimataifa ikiwemo Umoja wa Ulaya iliungana na kulaani kukamatwa kwa Lissu akisema hatua hiyo inaminya demokrasia na uhuru wa kisiasa na kutoa wito wa mwanasiasa huyo kuachiwa mara moja bila masharti yoyote. Hayo tu ni baadhi ya matukio makubwa yaliyotokea tangu kukamatwa kwa mwenyekiti wa chama Tundu Antipas Lissu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Hayo tu ni baadhi ya mambo machache ambayo yalitokea tangu kukamatwa kwake hadi kufika hapa siku ya leo. Kimsingi anatimiza siku 100. Je, ni tukio gani ambalo unalikumbuka lililotokea wakati huu wa Tundu Antipas Lissu? Unaweza kushare na sisi kupitia ukurasa wetu wa Instagram pamoja na YouTube. Usisahau pia kusubscribe at VOT Media. Tumechangamka.